Nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mungu kutupa nafasi ya kufika kwenye kambi lenu kwa siku ya kwanza ya leo hapa Malampaka. Tunajua mambo yote Mungu wetu ndio anapanga, lakini na kutuwezesha pia. Leo mimi binafsi pamoja na wenzangu tunamshukuru Mungu sana kwa kutupa nafasi ya kushiriki pamoja nanyi, ingawa kwa muda mfupi asubuhi ya leo. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana mchungaji. Mchungaji, asante sana kutupa kibali kusimama mbele za waumini wa kanisa hili Jumamosi ya leo. Basi na sisi tuwe na mchango wetu kidogo. Kwa hiyo ndugu yangu mchungaji, nilikuwa naomba tu kwamba kanisa kwa ujumla wapokee mchango kutoka kwa mbunge wao wa mchele kilo 200 ambazo tumezileta hapa, lakini pia maharage kilo 40 ambazo tumezileta hapa, lakini pia tukasema tuwape na mafuta kidogo lita 10, lakini tukasema basi na unga wa ngano mfuko mmoja, sijui una kilo ngapi, ili iweze kuwasaidieni wakati mnapokuwa kwenye makambi haya. Kwa hiyo mchungaji, kwa kifupi sana tumeona tufanye hilo, hasa mnapoanza leo kuliko kuja siku ya mwisho ambayo mtakuwa mmemaliza kila kitu, kuona baraka zingine zote wenzangu watakuwa wamezichukua. Sana mimi nikasema kwa mara hii ya kwanza tushiriki baraka na wengine wote watakaofanya kazi kama ambao tunafanya leo.
Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Labda tu niliambie kanisa, nilipompigia simu Mheshimiwa Mashimba hakuwa na uzito wa kupokea jambo hili. Simu yangu moja tu alipokea, na nilivyomwambia kwamba tunaanza makambi, tunahitaji chakula, utuunge mkono, akasema siko nyuma kwa kazi ya Mungu, nitatoa kila ambacho Mungu ametubariki.
Na mzee kukushukuru mheshimiwa, kwanza kuitikia wito wa kuja kuungana nasi katika makambi haya kwa michango uliyotoa. Bwana kubariki sana.
Amina.
Lakini pia Mungu aendelee kuzidishia hekima na maarifa ili ukaendelee kujitoa zaidi kwa kazi yake. Ninajua kuitikia wito si jambo rahisi kwa wengi, lakini wewe umekuwa mwepesi, umekubali hata kutuona sisi tulio wadogo. Mungu akubariki sana.
Maajabu nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.